Tambua uwepo wa mgeni wetu wa heshima katika munasaba huu wa leo, ambaye amekuja kumwakilisha mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Babati mjini, Mheshimiwa Emmanuel Khambay, na tuliye naye hapa ni katibu wake ndugu yetu Nasor Msaka. Mheshimiwa mgeni wetu wa heshima, kituo hiki kinaitwa Ma'had Al-Hayat Al-Islamia. Hapa tulipo, hili ni darasa lililoandaliwa kwa ajili ya kupatia maarifa ya Uislamu. Kuna darasa la pili linalofuata baada ya darasa hili. Kimsingi hapa panafundishwa maarifa ya Uislamu. Lakini pia tuna msikiti na tuna bweni la wanafunzi wa kiume. Lakini pia tuna eneo lingine haliko mbali sana, ng'ambo tu ya barabara pale tunaandaa bweni la watoto wa kike. Majengo haya hapa yalipofikia, sisi hatuna pesa wala hatujawa na mradi unaotuingizia kipato, ila tuna rasilimali watu. Tunajivunia rasilimali watu, na mtaji wetu ni kuishi vizuri na viongozi wetu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, lakini viongozi wa chama na serikali, majirani wanaotuzunguka na Waislamu kutoka sehemu mbalimbali. Hao ndio ambao wameifanya kazi hii, wametushika mkono na tukafikia hapa tulipofikia. Mwenye tofali moja lilikaa mahala pake, mwenye mfuko moja wa sementi, mwenye nondo moja, mwenye bati moja, lakini mafundi nao pia ni wa kujitolea. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wote walishiriki na wanaendelea kushiriki katika maendeleo ya kituo hiki. Na kwa muktadha huo, taasisi hii kwa kushirikiana na taasisi mama BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, wilaya Babati na mkoa wa Manyara, wamekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba huduma tunazozihitaji hapa tunazipata kupitia nguvu ya chombo chenyewe kilichopewa dhamana na serikali kuwasimamia Waislamu na Uislamu, jumuiya na taasisi zote. Na kama ambavyo umeona kwenye ofisi yako, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ndio ambao wametuombea msaada wa mbao ili kumalizia upauzi wa darasa linalofuata baada ya darasa hili.
Basi kwa heshima kubwa, kwa taadhima na unyenyekevu, nitumie fursa hii kumshukuru sana mwenyekiti wa wazazi CCM wilaya Babati mjini, Mheshimiwa Emmanuel Khambay. Ofisi yake imeweza kupokea maombi yetu na kufanya utekelezaji, kutuletea mbao ambazo tayari tumeshazipokea, na kwa siku ya leo ni siku ya makabidhiano rasmi. Tunamwombea Mwenyezi Mungu mwenyekiti wetu wa wazazi CCM, Mwenyezi Mungu ambarikie sana na amzidishie, ampe umri mrefu wenye baraka, na uongozi wake uwe ni uongozi ambao utaleta tija kwa mujibu wa katiba inayomuongoza katika kutekeleza majukumu yake.
Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia. Kwanza ilikuwa jambo hili iwe siku ya Alhamis, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ilikuwa hajafanyika kwa sababu Allah alipanga kwamba liwe leo siku ya Jumatatu. Tena ni siku adhimu, siku ambayo amezaliwa Bwana Wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Nasru Hassan Msaka, katibu wa Jumuiya ya Wazazi Wilaya Babati Mjini. Mimi nimetokea Tanga. Lakini mwenyekiti wangu wa Jumuiya ya Wazazi Wilaya Babati Mjini, sema kweli ni kiongozi mzuri sana ambaye watu wengi wanampenda. Anafanya kazi kubwa sana ya Jumuiya ya Wazazi. Hata mimi baada ya uteuzi tu, kwa sababu kituo changu cha kwanza nadhani ni hapa Babati Mjini. Baada ya uteuzi alinipigia sana simu kule Tanga, bwana unakuja Babati Mjini, wewe ni Muislamu na 1 2 3, shirikiana na watu wote, iwe Wakristo iwe Waislamu, wote ni jengo moja. Lakini isitoshe kwamba katika jambo la dini ulizungumza sana Sheikh, mbao hizi ni nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu, kama Mtume alivyosema sadaka, sababu amejenga madrasa, sema idha mata bin adam inqata amaluhu illa min thalathati, asema akifa mwanadamu mambo yake yote yamekatika isipokuwa mambo matatu yatabaki katika ulimwengu.
Naam.
Jambo la kwanza sema sadaka jaria, ni sadaka yenye kuendelea. Sasa mwenyekiti wangu wa wazazi wilaya ametoa mbao kwa ajili ya kujenga madrasa kupaua hapo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu amewekeza sadaka. Asema sadaka ni service, ni huduma. Unaweza ukampa mtu yoyote anayehitajia sadaka bila kujali dini yake wala mtu kwamba yule mtu yuko vipi. Kwa hiyo yeye ametoa sadaka kwa ajili ya kujenga